Nini? Kuna nini?
Bibi, hapa mimi nadhani tumeumbuka. Kwa maneno ambayo nasikia mtaani kuhusu ule mpango. Tumeumbuka. Sasa hapa cha msingi tujue tunafanyaje ili tuzuie hili tatizo. Sisi safari tumeumbuka.
Wewe.
Watu wanaongea huko mtaani, watu wanaongea kweli bibi.
Wewe.
Tusipoangalia hapa tunaumbuka hivi hivi.
Mwemwere.
Bibi, fanya kitu.
Kimbia haraka sana muite shangazi yako. Mara moja hili neno leo nataka niishie hapa. Leo ni enenda lingana ni rwerano anu. Nentifunga no mkataba. Hili neno leo hii tunataka tulifunge. Wai usichelewe.
Sasa hapa bibi ndo tunakutegemea wewe.
Ndio nimekwambia hivi, muite shangazi yako aje. Na kubira timbirikira sengi wanyu ah.
Sawa sawa.
Jamani. Hapa tusipoangalia ndio kuumbuka mchana kweupe. Na mimi sikubali. Takuikilisheju.
Mimi nimeshasema kwamba sielewi na siwezi nikaelewa. Sio unaelewa vizuri. Huu ni ujinga na ni upumbavu unaoendelea. Alafu tukumbia vipi upumbavu kama huu? Eh? Wewe unajua kila kitu, unafahamu kila kitu.
Hapana mume wangu, mimi sijui kinachoendelea.
Unajua?
Usisikilize maneno ya kuambiwa.
Kwa damu yangu mimi. Si ndio? Nisisikize maneno ya watu, si ndio? Ujinga na upumbavu kabisa huu.
Niamini mimi.
Nasema hivi, mimi ninakwenda huko huko.
Lakini sio hivyo mume wangu.
Naenda wewe usinitafutie balaa sasa hivi. Umeelewa vizuri eh? Usinitafutie balaa. Nimeshakwambia kwamba hivi ukitaka ili balaa lipumzike, litulie, yani litulie kabisa kama vuguvugu hivi. Wewe kaongea na familia yako. Sio umeelewa vizuri eh? Huu ni ujinga na ni upumbavu. Haiwezekani wewe unafahamu kila kitu alafu umenyamaza. Mimi siwezi nikalifumbia macho hili. Nakwambia silifumbii macho.
Hapana mume wangu, usisikilize maneno ya kuambiwa, niamini mimi.
Maneno ya kuambiwa. Maneno ya kuambiwa wakati mimi mwenyewe ninashuhudia kwa macho yangu.
Haujafanya uchunguzi wowote. Subiri kwanza tufanye uchunguzi mume wangu.
Uchunguzi gani unaotaka wewe mimi nifanye? Uchunguzi upi?
Basi mume wangu, tunafaidisha majirani. Hebu tuingie ndani.
Nakwambiaje? Mimi huko ndani siingii mama. Ninakwenda kumalizana nao huko huko.
Basi basi baba, basi tuingie ndani. Mume wangu, tuingie ndani. Basi tunafaidisha majirani jamani. Haya basi mume wangu, tuingie ndani.
Lakini wewe unafahamu kila kitu. Kwa nini haya mambo tusiamalize mimi haraka haraka faster faster wewe?
Kwa inamaanisha unisikilizi?
Nakusikiliza lakini sasa kuna muda mwingine mtu inabidi
Sasa kwa nini hautaki kuingia ndani? Haya basi tuingie ndani.
au niende tu kama kwa sababu unajua inauma ile.
Basi.
Wewe nani hizo? Sema ndio wewe sema tu basi.
Shangazi.
Shangazi yangu. Twende, naitwa kuna dharura ya ghafla, mambo yetu yale. Tushaumbuka. Unaitwa na bibi.
Haya basi subiri kidogo.
Basi haraka twende.
Haya.
Changamka shangazi. Kimbia.
Mshikano. Manono umeniita, kuna nini?
Mwanangu, nakwambia hivi, acha tu. Yaani ndio maana yake nimesema hivi, nimemwambia mtoto aje akuite. Huu mzigo muuchukue uweke kwako, vinginevyo tutaumbuka.
Mama, kwa nini msimamishe huyu? Mbona anakuwa na king'ang'anizi?
Na ndio maana yake mimi nimesema hivi leo hii.
Pangisha watu kama hawa.
Mwanangu, sikujua. Yaani sawa na usiku wa giza. Mama. Jamani, mtu nini haraka?
Sawa, nimekuelewa mama wangu.
Umenielewa mama?
Shangazi, hivi kwa nini huyu ustazi huyu tusipa kwanza yupo? Ametoka.
Naona ametoka.
Ametoka?
Kama hajatoka yumo ndani. Nikisikia tu anafanya naambia ama nyumba sio yako, ni yangu.
Na muhamishe hawa watu.
Ndio, na ndio lengo langu, nataka wahame.
Nani hapa kuna nini?
Mbona wapangaji wengine kwao mbona wametulia?
Kwa nini yeye anafuatilia sisi?
Na wewe ni king'anizi kwa.
Yaani
Yani hapana. Amona.
anakuwa king'ang'anizi kama nyumba ya kwake.
Haiwezekani. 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 Kama nimenisaidia kuweka tafari atakaa. Lakini kama kuweka tafari wala bati hakai.
Ndio nacho kukubali mama.
Atoke.
Atoke leo hii.
Basi mama, mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani
Shangazi hapa cha msingi au bibi cha msingi. Akikataa kuondoka, tufanye vyovyote hata kumuondoa duniani.
Ndio maana yake. Aking'ang'ania hapa ama zaka ama zetu.
Ni sawa.
Lazima tumpeleke kule Ikulu.
Kwa sababu siku ngapi zinamwona anafuatilia fuatilia.
Yaani anafuatilia tu nini kichokochoko, ni kichokochoko nini?
Akifika sada hapa yule ndo anamfuata. Mara nyingi kama akifika sada mdadi wako yeye ndo waga anamfuata sana.
Yaani anamfuata fuata, anafuata. Sasa wanachokiongea mimi nimeshakiweka hapa. Na wanahama
Cha msingi naomba umhamishe.
mara moja.
Yaani naomba umhamishe, la sivyo mtaumbuka.
Tutaumbuka mwanangu.
Uelewa?
Haya, sasa chukueni mzigo tupeleke usiku.
Haya, sawa.
Sasa mambo yetu si yanakuwa usiku na bibi.
Sasa mungeta shughuli yanu unamchika urushe abachigwata. Wongo suji hakamu suji kamu ayansi kapendi ila ni basi tu.
Ndio mje mkanani kakiwashinda mnanani
Tunamaliza hivi kwani nachelewesha?
Eh.
Hapana, wana.
Wajinga anyaba mumu bano tukubachelewesha mbaturamira bagenda.
Haya mama, ngoja mimi niende.
Ambe mwana wani wakondya.
Tutawasiliana baadaye.
Asante sana mwanangu kusikia wito wangu.
Haya, mimi ngoja niende.
Haya mama.
Sawa.
Kama nilivyokuambia mume wangu, mi yule mtu namwamini. Najua wazi kabisa anaweza akatusaidia tukapata hata mwanga, tuanzie wapi? Niamini basi mume wangu.
Kwa hiyo mke wangu, wewe hapo ndo mwisho wako wa kufikiria. Kwa hiyo umekaa umefikiria, umeona msaada sahihi hupo kwa mganga.
Lakini sijamaanisha kwa mambo mabaya.
Kwa hiyo mke wangu, wewe una uhakika gani kwamba huyo mganga atatusaidia sisi? Mke wangu, wewe unanifundisha mimi kuroga, ndio maana yako hiyo?
Sijamaanisha na kufundisha kuroga. Shit. Sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo kabisa mume wangu. Kisha twende tukaangalie, je, unayoambiwa ni ya ukweli?
Na ikitokea ameshindwa kuifanya hii kazi, mwisho wa siku sisi tukabadilishwa pale tukawa mshumaa au tukawa keki ya birthday, tunafanyaje? Kwa sababu sio kila mganga wa kumwamini. Kuna waganga wengine wanashindwa kazi, jambo likamzidia uwezo, mwisho wa siku ukashangana, badala ya kututengeneza sisi ukashangaa akatuharibu sisi.
Mume wangu, mbona unakuwa mgumu kunielewa? Twende basi hata tukaangalie ni nini kinaendelea, kuliko kuwa kila siku unafaidisha majirani. Hiyo ni imani yako mume wangu. Ukiamini hivyo na itakuwa hivyo, lakini usipoamini hivyo haiwezi kawa hivyo. Kwa hiyo inachotakiwa uende pale una imani kuwa hicho kitu hakitatokea, ila unachoenda pale ni kusaidiwa tu.
Kwa hiyo wewe una asilimia upo tukienda kwa huyo mganga hatutopatwa na jambo lolote lile, si ndio?
Bila shaka. Ndiyo.
Upo.
Bila shaka mume wangu.
Jiandae tuondoke.
Haraka mama.
Sawa.
Njoo, njoo, njoo.
Ile nguo yangu iko wapi?
Niko hapo juu ya begi.
Nipatie pale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Wewe vipi? Mbona niangalia sana?
Unajua ustazi unazingua mndani. Mkataba humu ndani haujakuruhusu utie kelele au pige pige kelele.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Eh? Hatuna redio wala hatuna hatu kuongea ongea asubuhi asubuhi. Wewe unapiga piga kelele asubuhi. Huu sio msikiti. Au hapa sio madrasa hapa. Au mkataba uliopewa ndio uje kututilia tilia si kelele hapa.
Subhanallah. Mimi siweki kelele. Nimekwambia mkataba wangu ni wa miezi 6. Bibi yako aliponipangisha mimi humu ndani, sijakatazwa mimi kusoma. Ushanielewa? Nasoma muda wote nitakaojisikia mimi nitaendelea kusoma. Sijui umenielewa? Nakuuliza kwanza unaloliongea unalifahamu kweli wewe?
Nalifahamu. Ndio maana naongea.
Unajiona upo sahihi kweli hapo?
Watu tumechoka na uchovu. Asubuhi asubuhi watu tumechoka, tuna mafilingi yetu. Wewe unatutilia tilia kelele.
Wewe kama unasema na kuwekea kelele hapo ulipo kwanza ujioni kama upo uchi wewe. Wewe hapo ulipo uko uchi au ujioni? Wewe unajiona umevaa hapo? Kitovu wazi. Unafikiri umevaa hapo? Wewe hapo ulipo uko uchi. Wewe si mtoto wa Kiislamu wewe kweli? Wewe sio mtoto wa Kiislamu? Nakuuliza wewe sio mtoto wa Kiislamu?
Wewe Uislamu wangu mimi au kuhusu lolote.
Mimi nimekuuliza nini? Nijibu nilichokuuliza. Wewe ni mtoto wa Kiislamu?
Hata kama mimi ni mtoto wa Kiislamu na kuhusu nini? Kama una shida ya kutia kelele, kafungue madrasa huko, kafungue misikitini huko, sio hapa. Cha msingi inatakiwa uame. Mkataba humu ndani unasema kwamba marufuku kutia kelele.
Mimi sitii kelele, nasoma.
Sasa tunachotaka cha msingi humu ndani uame.
Humu sihami mpaka kodi yangu itakapomaliza.
Na utama humu.
Kwanza mimi nakuona ni kijana mdogo sana, yani hata kwenye mkono wangu bado haujaingia.
Kwa sababu umekiuka wewe mkataba. Sasa cha msingi humu ndani unahama.
Sihami.
Sasa nitakuonyesha kama mimi mdogo au mkubwa, nitakuonyesha.
Huna cha kunionyesha.
Sasa humu unahama wewe.
Sihami.
Utaona.
Sihami.
Wewe unajifanya mjuaji? Lazima uame humu. Na umuone hakikisha uame. Yaani lazima utoke, humu unatoka humu. Utahama tu.
Mwenyezi Mungu nakuomba msamehe huyu kijana. Mimi sina mamlaka ya kumwombea mtu msamaha, lakini naomba tu Mwenyezi Mungu yani msamehe kwa makosa anayoyafanya. Ajue analolitenda huyu.
هل ترى من فطور ثم ارجع البصر.
Mke wangu. Sasa mbona mganga mwenyewe amekaa kiasara sana hivi? Huyu anaweza mambo kweli huyu?
Wewe unamuona yuko sawa kabisa kabisa hapo?
Mimi namuona yuko sawa. Kwani mwangalie wewe umeendeka huku?
Hamna bwana.
Hii tatizo. Mganga. Mganga.
Bwana hata kumshika sio unashikaje mtu?
Kwani wewe si umekuja kupata matibabu mimi nawe?
Wewe unamuona jinsi alivyo lakini mbona kama ana damu?
Yupoje? Damu? Ni mke wangu. Wewe unaona wewe utakuwa umechanganya kidogo mafaili. Damu hapo iko wapi? Hebu ngoja ngoja tulie.
Nilikwambia lakini nilikwambia. Unaona?
Uniambia? Wewe si umesema kwamba mganga kiboko?
Lakini si nimekwambia una hayuko sawa.
Si umesema ni kiboko zaidi ya Harmonize. Sasa miguu yako mama ikusaidie.
Kazi niliyokutuma umeikamilisha?
Kazi ulionituma tayari nimeikamilisha.
Sawa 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 sawa. Imebaki zamu ya nani? Ya huyo. Kama hutaki kutoa kafara, chukua wewe. Mmesikia?
Tumekusikia. Nishamuondoa duniani.
Sawa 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 sawa.
Sasa kilichobakia kwako.
Sawa. Huyu ndiye amebaki.
Ndiyo mkuu.
Chukua kafara.
Ndiyo mkuu.
Kwa kesho.
Ndiyo.
Ni halali yetu.
Sawa.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Mizimu, naombeni mnisaidie. Naombeni mnisimamie, ntambe uchenene pelepo ni kupanganya hindu yambone. Nataka leo akikanyaga hapa, kama mimi mtoto kweli, kama mizimu mnanisikia kumuriko mpikanile yambone aimirimu pelepo na ntame uchenene. Yani leo nataka jua lisizame, jua lisizame, nataka hafe. Naombeni mizimu munisimamie, nataka nimuonyeshe kwamba mimi mtoto au mkubwa. Mizimu, leo nataka nimkomeshe huyu asiamke. Yes, anasema ametoka Pemba sijui wapi huko. Sasa sisi ndo hapa hapa. Nataka tumuonyeshe kwamba sisi wakubwa. Ukulu, leo ni ukulu, ukubwa. Bibi, sasa mbona ipo hivi? Mbona adhuriki?
Atazurika sasa kama hapo imeshindikana, chooni ndio tutamaliza.
Bado chooni.
Sasa humu ndio tunakatia.
Hawa jamaa Mwenyezi Mungu hawa, baada ya kufanya ibada, kufanya mambo mema yakawaelimisha hapa duniani na kesho akhera, unakuja kufanya upumbavu kama huu hapa mlangoni kwa watu. Kweli? Da. Ni Mwenyezi Mungu, yani watu wengine yani sijui kawaumbaje.
Anaonekana nunda, cheki cheki cheki. Huyu mganga huyu.
Yani kwa kweli huyu
Yule jamaa sijui Mungu kana, yani ndio sijui amemmezesha mavitu, yani anakuwa mfupi, harefuki. Yani kwa ajili ya upumbavu anaofanya hapa.
Umeona sasa inabidi tufanye jitihada tunazozijua, au atatushinda nini?
Huyu mganga huyu.
Mtoto mdogo huyu kisha mweka hapa, mbona atakubali?
Twende bado chooni basi, twende tukalani chooni.
Hamna mtu mwingine, ni yeye tu aliyekuja kufanya ujinga. Mimi kwa vitu kama hivi mutachoka sana na mutakwisha.
Chooni Humo humo.
Tukammalizie chooni huko.
Ila anaingia tu, sisi tunakamatia.
Yaani kama mimi natokea Mafia, Mixa Mpemba, Mshirazi original. Kwa vitu kama hivi vya kishirikina vipumbavu, namtegemea Allah, namtegemea Mungu, havinipati. Mutakwisha ujanja wenu, havinipati. Ila Mungu anayaona yote, anaipo siku atabainisha tu upumbavu anaofanya.
Nyama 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 nyama.
Nyama. Nyama.
Wayona yo.
Nayo.
Iyo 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 iyo. Wayona yo. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Wayona yo.
Yo.
Iyo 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 iyo. Wayona yo. Nyama nyama nyama.
Nyama nyama nyama.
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 Wayona yo.
Yo.
Iyo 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 iyo. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Wayona yo.
Yo.
Iyo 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 iyo. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Naiona hiyo. Nyama nyama nyama. Naiona hiyo. Haya maiti.
Sasa leo ni sherehe. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Sasa anza kazi yako ya kugawa. Ya kugawa. Gawa gawa. Mimi mkuu wenu na kura ya ini.
Kama nilivyokuambia bibi, kwa sasa hivi ndoa yangu ipo matatani juu ya hiki kinachoendelea.
Pole sana mama. Pole sana.
Nisaidie bibi.
Sisi tunapambana, mimi, shangazi yako, mjomba wako, tunapambana kukutafuta na tutafute kiini ni nini na chanzo ni nini na nia ni nini. Na huyo sisi tukishamtambua ni halali yetu.
Basi mimi nashukuru bibi, muendelee kunipigania hivyo hivyo.
Nashukuru.
Kila siku ndani ni ugomvi. Mume wangu sasa hivi hayupo sawa.
Na kwa kweli hawezi akawa sawa.
Ila bibi, ukisikia kama kuna kitu, kuna mtaalamu huko yuko vizuri, basi unishtue mimi, angalau hata nimshtue mume wangu.
Sawa, haina tatizo.
Sawa bibi.
Lakini we makini.
Haina shida bibi.
Yani usipokuwa makini umeura wachuya. Wongwa ukarma ukujiangalira.
Ndio.
Ho, o mama yo. Wanyerero.
Ndio bibi, nimekuelewa.
Anye nilimutimba gasi. Ambe genda baba.
Sawa bibi, mimi nashukuru kwa kunielewa.
Haya baba.
Ila Ujitahidi sana kunifanyia hicho nilichokwambia.
Yani ninajitahidi sana mjukuu wangu, usiwe na hofu wala wasiwasi.
Sawa bibi, kwa heri.
Haya baba. Ungejua. Hey, ungejua sasa na usiku wa giza. Na leo lazima kitu kikamilike. Tunafunga kazi. Mimi mwingine nimetoka kwetu nimeaga. Sikuja kucheza wala sikuja kutangaza injili. Wanyererwa abakuru basu munyimere gururu mpaka lero litimie.
Alaikum.
Kumsalamu.
Vipi hali?
Salama.
Habari za huko kwako nyumbani kwako?
Salama, vipi wewe?
Ah, namshukuru Mungu. Umo wamo?
Wamo.
Nakuona mdogo wangu na matatizo sana na unasumbuka sana. Ila kumbuka kikulacho kinguoni mwako. Hao hao ndugu zako unaoona ni wema ndio wanaokufanyia wewe vibaya. Umenielewa? Najua hautoamini ila tatizo ulilonalo wanaohusika ni ndugu zako. Sawa? Kwa nakuomba chukua hii dawa. Sawa? Pokea. Hiyo ni dawa ya kisuni. Haina shida yoyote. Kwa hiyo utakapolala, utakapo nini, kama mume wako atakubali hajakubali, mtilie kwenye maji mnaoga wote. Kwa matatizo yenu yote utamjua anayewafanyia vitu vyote vibaya. Umeelewa?
Sawa.
Na kuhusu tatizo la mtoto la huyo la hiyo issue yako, niachie mimi. Muda wote leta likakaa sawa. Sawa?
Haina shida.
Sawa, mtegemee Mungu. Inshallah, safari njema.
Nashukuru.
Ah.
Ni bora tumeitana hapa jamani. Lakini ngoja niulize kwanza. Huyo ustazi wenu yumo?
Bibi mwangalie kwanza.
Maana
Ayumo.
Ayumo?
Ayumo.
Sasa bibi, shangazi, ili tatizo limekuwa kubwa. Huyo Sada anahangaika kila siku kwenda kwa waganga.
Wewe.
Achia yule mganga ambaye tumempoteza yule. Anazunguka kila siku. Na mume wake naye anashirikiana kila siku kwenda kwa waganga. Umeona? Sasa hili tatizo tusipojiangalia tutaumbuka.
Maana hata mwenyewe kwangu ameshakuja mara kibao tu anamlalamikia shangazi. Kweli?
Wewe. Sasa cha kufanya niwaambie watoto wangu, huyu tusimlee, tusifanye nini, ni kummaliza
Sasa kabla hatujaumbuka tufanye kitu.
na kitu chenye tumle nyama. Leo ni siku ya kula nyama, tunaitumia kusudi mambo yetu yasonge mbele.
Leo ndio.
Sawa baba, nimewaelewa.
Yeah.
Lakini naomba niulize, na huyu mna mpango gani naye?
Sasa huyo mpango, huyu kama huyu ngedere huyu, tutakapo ile nyama ya kwanza ndiyo itakuwa ya kwanza, ya kwake ndiyo inafuatia.
Nini? Tukianza huku itakuwa tunakosea. Bora tuanze kwanza kwa ndugu yetu, kwa sababu ndugu yetu anahangaika kila siku kwenda kutafuta ufumbuzi, mtoto wake yupo wapi.
Ndio anahangaika
Sasa tukianza kwa ndugu yetu, alafu tunahamia kwa nani? Kwa huyu.
kwa huyu ngedere huyu, kwa kuwa huyu
Naye amejipanga huyu, kwa sababu kila mtego tukitega anateguka, kila mtego.
yana anateguka. Tumeshajaribu hapa nilipo, mtoto wangu, nimeshapigana huku na huku,
Kwa hiyo unaambia nikawashinda, si ndio?
yani sijui, yani hapa ni shughuli, na tusipojitahidi tunaumbuka.
Kazi ipo hapo. Ndio kabla hatujaumbuka tutoe kwanza.
Sasa ni ndio maana nawaambia inabidi yani huyu kama kuanza tuanze na huyu sasa.
Leta na mkono.
Tuanze kwa ndugu yetu kwanza.
Kumbe wewe una wazo.
Huyu tunamweka mwishoni kibolo.
Ehe, yako wapi? Tunaona wenyewe sasa wameanza kuchinjana.
Sasa ila anafikiri kwamba tunachinjana.
Mama, sasa mimi ngoja niwaache.
Unatuacha.
Sasa shangazi, leo usiku wahi.
Uwai,
Yaani nitajitahidi sana sana.
yani usije ukachelewa.
Hapana.
Wewe uje uandae mapema familia yako uitengeneze vizuri.
Najua mama, najua na hata usijali.
Nyama lazima ilike leo. Tena nyama changa. Tunakula nyama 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 nyama.
Nyama. Nyama.
Tunakula nyama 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 nyama.
Nyama, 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 nyama. Nyama. Nyama.
Tunakula nyama nyama.
Nyama.
Nyama tunakula nyama.
Ngoja nipate haya mbili tatu hapa. Ndio nifuate michakato mingine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal mursalati urfa. فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو عذرا.
Hey! Huu ni msikiti au ni kanisa? Huu ni msikiti nakuuliza.
Mama,
Na kubila nyati yenye cha mama, nye ta mama.
mimi hapa nasoma tu mama.
Mimi sijalala.
Kwani kuna tatizo?
Sasa ni hivi, mimi nyumbani mwangu humu sitaki mtu wa kusoma wala sitaki eti kanisa. Anye nyumba yani itali ya kanisa wala ya kutura matati Biblia. Abe ni Biblia gendo kwa barabara. Kama ni Biblia naenda barabarani. Abe ni msikiti, kama ni msikiti naenda msikitini.
Mama, hebu nisikilize.
Ni mimi ndio mama.
Mama, kwani mimi kusoma Qur'ani kuna matatizo?
Kuna tatizo.
We mama, kwa hivyo ulivovaa unaonesha ni Muislamu thabiti. Lakini kwa nini mama mimi kusoma Qur'ani tu wewe inakukera hivi kuna tatizo gani?
Na inanikera sana. Uislamu wangu au kuhusu. Au Uislamu wangu au kuhusu, wala dini yangu haikufai. Chana na mimi.
Kwani nimesoma, ninasoma eh?
Eli iweje? Eli iweje?
Ni elimu yangu mimi nilionayo.
Anya ibe elimu yao sio mwalimu nu.
Sasa nikasomee wapi?
Na nina kufundisha.
Na hapa ndo nilipopanga na wewe ndipo nilipopanga.
Mimi ndio nikufundisha hiyo elimu.
Eh?
Ulianzia hapa elimu kusomea.
Kule.
Bibi. Kwanza tumempangisha hapa, tumempangisha chumbani.
Ndio.
Mimi naongea na mama mtu mzima, siongee na wewe mtoto, tulia huko.
Mtu mzima ni Mjaruo. Anyo omukobe no Mjaruo unatatendere. Wangwa. Wanyongwa lakini.
Mama, mimi nafikiria ustaarabu utakuwa nao hivyo, ushapokuwa na utu uzima wote huo.
We anye ustaarabu anye au na ustaarabu.
Sisomi kwa imani ya kumsomea mtu, wala nasoma kwa imani yangu. Mkataba wako wewe mama, ungesema kwenye mkataba wako sitaki nimsikie mtu akisoma Qur'ani, mimi nisingepanga kwenye nyumba yako. Unaelewa?
Sasa kwa taarifa yako, kama hulikuwa hujui hivi, uwe na ustaarabu, usiwe na ustaarabu, sitaki nyumbani mwangu, toka.
Mama, humu mimi siwezi kuhama.
Nakwambia hivi,
Alafu bibi, kwenye mkataba si tumeandika marufuku kelele ndani ya nyumba.
ndiyo anatupigia kelele.
Sasa huyu anatia kelele.
Mbona wapangaji wenzio wametulia?
Yeah.
Kwani wanataka kunifuatilia fuatilia sana? Kuna nini? Unataka nini?
Alafu bibi, huyu mganga wa kienyeji huyu.
Astaghfirullah, subhanallah.
Huyu mganga wa kienyeji.
Na hatuwezi,
Na kwanza tumempangisha chumba, sio hapa sebuleni.
sio sabuleni.
Naomba msiniingize kwenye imani ya kishirikina.
Nakwambia hivi, unataka nini?
Sipo. Nikuulize wewe mama yangu, ina maana Qur'ani inakukera wewe una tatizo gani?
Ehe, ina tatizo ambalo ninalo, kama nataka kuliona, subiri saa 2. Na kungara bondo kulilora ruru inde saa 2.
Wewe mama, mimi hata ifike saa 3, saa 4, mimi namtegemea Mungu na naitegemea dini yangu sana.
Anyanono mwene mwene nitegemea Mungu. Arakinyanya Mungu ukale kwamba kamba emirimu jinu.
Unamtegemea Mungu kwa dini gani wewe mama?
Namba emirimu jinu namba kusaba Mungu ni namba.
Sikiliza vizuri mama yangu, wewe ni sana mzazi wangu.
Nakusikiliza kimakini. Ehe.
Sawa? Mimi sihami mpaka kodi yangu itakapomaliza. Sivyo nirudishie hela yangu, nitaondoka.
Kwani era ni nini?
Nikuachie nyumba yako.
Miezi 6. Miezi 6.
Mama, mkataba wako wewe kukubaliana mimi na wewe miezi 6, lakini mkataba wako umeandikwa miezi 6, mimi kukulipa mwaka mzima.
Pita.
Siwezi, sijakulipa mwaka mzima, ushanibadilikia nikulipa mwaka mzima. Wewe mama, usitake kufanya mimi kwa imani yangu, sitaki tena niongee na wewe hivi nikiwa nimepaza sauti. Ni sawa na mama yangu mzazi, ni sawa na bibi yangu, ni sawa na mlezi wangu. Kwa hiyo nakuomba tu mama yangu uache hivyo vitu.
Ona. Hivi wewe kijana ulilaaniwa.
Wanashirat. Astaghfir.
Kama hiki ndio kinakupa kisirani hiki.
Astaghfir.
Toka hapa. Toka kwangu, sikutaki. Ukiona mtu mpaka na kufunua kichwa, uelewe kwamba amekuchoka. Toka nyumbani kwangu. Kwenda. Alafu toke mwangu.
Fal'asifati asfa. Astaghfiru, subhanallah.
Sitaki. Hama. Na uking'ang'ania hapa, ama zako ama zangu.
Bibi, huyu tatizo namlekeza.
Mimi namtekeza, simamwambia live.
Ame.
Akikatalia hapa ndo nammaliza.
Huyu ame.
Na ame. Kwani nang'ang'ania hapa ni chake, nyumba yake.
Kwanza anajua hesabu ya tofali.
Wewe mpumbavu ni.
Huyu ame.
Yaani ame safari.
Na kananya.
Lelo nkutanda kuchimba pano. Milimu naombani munipokee. Indu yose inkupanganya pano iyende uchenene. Achichipanje chikuvika pano chijende kuchenene. Aikagajwe jula ostazi. Akiingia tu hapa, nataka hapo hapo anguke. Kama chooni kweli kuna mashetani, kama kuna mizimu chooni, kuna wachawi, kuna vidudu vyote vibaya, basi vyote vimfikie huyo ustazi. Mizimu naweka, naombeni munisimamie. Chonde chonde chonde, mizimu yende uchenene, aidu yende uchenene, mizimu ngomba une chonde chonde nengomba nguvika pano, nguvika pano, yindu yende uchenene ayi hapano. Ikutama hapano, ikutama hapano, indu ikutama hapano, hapano nikuvika hapa, nikuvika ngukokona mwe kumanyi kukokona mwe kukokona. Chonde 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 chonde, aikaga pano, aikaga pano, awe afe. Ainono Ai, akuno. Yani hapa go.
Subhanallah. Hey. Sasa hawa hivi kweli nyumba itakalika? Vyooni wanaweka matatizo. Vyooni milangoni matatizo. Kwa si haja zetu jamani, tutaenda kukojoa wapi jamani? Wesha kwa mtihani huu. Huu ni mtihani shekhe. Nini huu? Haki ya Mungu kosa mke wangu. Ni mtihani shekhe huu. Hivi kweli unafikiria mimi kwa upumbavu kama huu watanipata huu? Watanipatia wapi mimi? Toni, yani mtu kumdharau mtu ni dhambi kubwa. Lakini ndio maana kumuona yule bibi uso tayari ushaanza kukunjana, lakini bado kumwelekea Mungu wake hataki. Aendelea tu, aendeleza tu kufanya upumbavu. Ni yule mjukuu, sijui ni mjukuu kudariko kila unaona Wanammezesha mavyungu mahirizi makubwa makubwa. Subhanallah. Imani ya kishirikina ni kweli tunasema tusiwe na imani ya kishirikina, lakini hawa ni washirikina. Na katika dhambi kuu ni shiriki. Wal mushrikina fi nari jahannama. Yani wale washiriki wote. Si hata bwana jamani, si mtihani huu. Mimi kwa hivyo nipate nitaenda kukojoa msikitini na kuoga nitaoga msikitini siku hizi. Siingii humu.
Huyu mtu vipi?
Huyu kwanza tunamshindwaje?
Si hapo sasa. Ndio na mimi natafakari. Unajua nimekaa nimetafakari, nimeshindwa kuelewa huyu mtoto wake.
Sasa hapa bibi, tualike kikosi chote.
Hii hapo ndio umesema. Waje yaani kweli vijiji vitatu. Hatushinde huyu. Mtoto mdogo huyu.
Bibi, una watu kibao, naomba alika wale watu wako wote.
Mimi namuona ni mchanga. Tena wakija hapa kwanza akiwaona tu hivi hata
Unaona?
huyu lazima leo tummalize.
Afe huyu.
Yaani leo lazima afe. Zamang'ang'ania lazima leo afe. Nimemaliza leo lazima afe. Akarimo kufa minati ntebuo no murumo oyo. Sasa kazi tumemaliza, ila bado moja kati ya wewe huyu yule Nyamera lazima auawe. Mmeshamfahamu?
Nishamfahamu.
Haya, nimewatuma mmeelewa.
Ndio.
Tumeelewa.
Ambavyo nilikuwa nimewatuma.
Ndio.
Yule Nyamera lazima afe mara moja.
Ndio.
Kazi ya kwanza tumeimaliza. Sasa huyo ngedere ndio tunataka tutupilie mbali. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Tumekuelewa.
Mwanyongo lakini.
Ndio.
Ndio.
Yaani omununu akasuba nyuma yani. Nazunguka. Ha, nanyo mtimba gasi. Na mimi niangalia kwenye mbingu za dunia. Ha, wewe. Nishieka. Yaani nendo stazi bambira kukuguru kwae mpaka mungoko. Yaani waanzia katika kwenye nyayo zake mpaka kwenye kuku.
Ndio, ndio.
Nafikiri mmenisikia?
Ndio mkuu.
Nimekusikia.
Sasa muje mchanganye, mnipotezee muda na wamaliza.
Bora tukondoe hofu. Hiyo kazi imekwisha.
Haya.
Nadhani hatutokuangusha.
Na mkiniangusha mmoja mmoja nafyeka.
Hili jambo ni letu wote. Tukiwa nyuma nyuma tutaumbuka kutokana na mambo yetu. Na yule yupo kipaumbele sana kutumbua makosa yetu. Sasa lazima tumuondoe. Iwe isiwe, lazima afe.
Ndio Mimi ndio nimetoa uamuzi. Amri moja. Sitaki macheko. Nitakwenda nye kusekerwa na mwana mtiritiru huyo. Tumdogo aje nisumbue mawazo katika kunifuatilia katika kwenye nyanza zangu. Sitaki.
Basi nakuhakikishia kesho atolionja jua la kesho.
Sawa sawa.
Lazima afe.
Jina batuma. Mwajimenye.
Ndio mkuu.
Ejo kwamba chatimiza cha maraguyo. Wolinenda tufunge ikazi kumwana uli mujinga ulya.
Ndio mkuu.
Chitakwenda akasigara munjira. Kacho kuchumbwa. Obusubuni chubuturaki. Hii sura tutaiweka wapi? Atakapo tuumbua.
Kweli.
Na babwira nyati msikakikata kweli kweli, alafu baadaye munzunguka. Unaranzunguke kumayani. Ha, abenanye mwigamba kamenya. Mwangwa.
Ndio mkuu.
Yani nitakwenda yani wolianu muda guno. Musokano mgende mwitegani. Mkanyora onge mumarishe. Alafu munde trariji bwa asubuhi.
Ndio mkuu.
Yani anyenenda munde rati samalile oguyo.
Ndio.
Tunabakia yani tena sikio tunakula ng'ombe mkubwa. Ambao ni Mambo yetu tunayajua.
Sawa mkuu. Sawa.
Mmeelewa?
Tumeelewa.
Mwanyungwa lakini.
Ndio.
Mbe mugaja ti ndio, ndio muba ndio. Muje mundore.
Lazima afe.
Lazima afe.
Lazima afe.
Lazima afe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Kila jini حاسد إذا حسد، kila adui حاسد إذا حسد، kila mchawi حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Kila adui حاسد إذا حسد، kila shetani حاسد إذا حسد، kila mchawi حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Kila adui حاسد إذا حسد، kila shetani حاسد إذا حسد، kila mchawi حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mwenyezi Mungu, nalala usingizi huu, nilale salama, niamke salama, nilinde na maadui, nilinde na mashetani, nilinde na wabaya wote, nilinde na mahasidi wote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Hivi unadhani unaweza kuniweza kirahisi hivyo unafikiria? Sasa itabidi ukaelezwe. Unaona mwenzako alivyo akakimbia. Na bado ndazimu. Ah, mtakuisha nyingi sana. Hata kikuja yoyote nanitia adabu. Yaani hata kikuja yoyote hapa sasa hivi namdili naye. Yenzi nalala. Na ndio maana sitaki nguo, sivui nguo, nalala hivi hivi. Taarifa zenu. Na mshenzi, ni mshenzi vile vile. Rudi tena hapa shenzi, nimuone mtakachowafanya.
Hey, baridi.
Baridi. Baridi.
Afu shangaza kusuja makapi blanketi. Au nikuletee vidonge umeze. Nini?
Salamu alaykum bibi.
Hey! Yaani usiniambia salamu aleikum. Hapa ni msikitini. Hapa ni kanisani. Ndani mwangu nilishakataa. Nilishakataa kabisa. Hivi kwa nini unanilazimisha?
Kwani bibi?
Anyezi kumbika kwa nini bibi narema? Nyumba ni yani.
Mana salamu alaykum nini mama yangu? Asalamu alaykum, maana amani iwe na wewe au amani iwe nasi, kwani shida nini?
Uwezo amani iwe nawe, nuitwa mwana nati amani iwe nawe. Hivi kwa nini unaweza kumtupia mtoto wangu vipande? Na vitakurudia.
Bibi, nimenitupia vipande gani bibi?
Na kubula vikusubira. Kwamba utahama hata kupiga kelele. Yule mtoto wangu amekuwa na hali hii.
Kwa hiyo ina maana huyo Mungu hamkumbuki.
Sasa nakwambia hivi, mtoto wangu akifa
Ina maana huyo hicho si kiumbe cha Mungu mama. Kwa hakitaki kukumbukwa na Mungu.
na umenyere, umbosho umenyere.
Bibi, ongea Kiswahili tufahamiane. Anaumwa na nini? Pengine malaria.
Unajua sana anachokiumwa. Tena achana na mimi. Yaani toka unajua nimeshavurugwa.
Siwezi kuachana wewe.
Yaani umeshanivuruga.
Huyo anaumwa pengine malaria mama yangu, mpeleke hospitali.
Wewe ni doctor. Wewe ni daktari. Wewe unafanya tishe, she gani? She mavi. Yaani achana na mimi.
Mimi si ustazi. Mimi kwenye ustazi mimi naitwa Suleiman Faqihi Omar.
Kendera na maba tapeli gamunu atate.
Mtoto wa Kishirazi. Nimekuja kupanga mama, nafanya maisha yangu tu, sina lolote mimi nilichokujia. Nina madrasa hapo nasomesha somesha. Imeisha. Hivi ukiniambia mtoto wako sijui anaumwa, sijui anafanya nini, sijui mimi ndio chanzo. Wewe uliona wapi au ulishuhudia nini wewe mpaka ukasema maneno hayo?
Vurugwa.
Wewe ukivurugika mtoto,
Yaani kama ni mtu unanielewa, nipishe. Toka machoni mwangu. Toka machoni mwangu. Nitakufanya kitu mbaya.
mimi bibi huwezi.
Nitakufanya kitu mbaya.
Mama, mimi nikwambie tu ukweli. Mpaka Mungu atakapotaka, Allah atakapotaka, mimi ndo nitakufa, na hata wewe na hata yeye atakufa kwa ahadi yake kufika. Kufa.
Subiri. Mida zako zipo.
Lakini sio
A day. One day.
lakini sio kwa kusema wewe nitakufa nitakufa. Huna mamlaka yote mama yangu. Sawa, tusitaki kuvunjiana heshima na kuheshimu kama mama yangu mzazi. Kwa hiyo huyo mtoto kama anaumwa, kijana wako mpeleke hospitali mama yangu, maana itakuwa ni dalili za malaria. Lakini ukisema eti sijui shiriki na shiriki, mambo ya imani ya kishirikina shiriki ipo, lakini sivyo unavyoipeleka.
Nikwambie kitu. Yaani nafikiri hapo ndio nimekomea mwisho nilivyokuambia sitaki, nenda. Muda wako bado upo. Ambao nimeweka dawa kwenye figa. Itakapolipuka naona lipuka.
Bibi, mimi siwezi kufa mpaka ahadi yangu ifike.
Nakwambia hivi haufi, lakini cha moto utakiona.
Mrudie Mungu wako. Namfanyia nini mimi?
Unafanya nini? Unafikiri sikuoni? Sikuoni usiku. Mimi huwa na tarumbeta yangu inavyonionyesha.
Sasa kama uliona, kumbe mama wewe ndio una tabia hiyo, eh? Si ndio? Wewe una tabia hiyo, kwa unakiri wewe una tabia hiyo. Mbona nyamaza sasa? Unajisemesha nini? Sema una tabia hiyo. Usitaki nikukosee heshima, ni mtu mzima.
Sio mtu mzima, toka nyumbani.
Mpeleke hospitali. Wa alaikum salam bibi.
Never.
Wa alaikum salam.
Sitaki. Ujisaramie mwenyewe. Taramke wa mwenyewe. Kwangu hapa.
Mpeleke hospitali wewe.
Akifa na hota niona. Kabwenda. Mwanano mwanani nendo kufa. Ati asalamu alaykum.
Naye afe.
Lazima afe.
Afe.
Lazima.
Aka kanyama katamu, katamu katamu. Ona tena kalaini, tena kalaini.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Salamu.
Mume wako yupo?
Katoka.
Ah, okay. Samahani sana mdogo wangu. Sasa nadhani umepotelewa na mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Sasa unakufahamu tu korido ya bibi yako anayewekea matungi yake ya maji?
Ndio naifahamu.
Unaifahamu eh? Sasa nakuomba uende moja kwa moja mpaka pale kwenye korido. Utamuona mtoto wako yuko ndani ya box.
Unasemaje ustazi?
Naomba usipaniki mdogo wangu. Usishangae.
Kafikaje kwenye korido ya bibi?
Usitaki kujua amefikaje, na kuomba wewe nenda kamchukue mtoto wako na utamkuta ana afya mzuri, yuko salama, hajaathirika popote mwanao.
Basi sawa ustazi.
Ah, ngoja ngoja. Hutakiwi uwe hivyo. Hemu rudi kwanza. Pale unatakiwa ukienda uende kwa umakini. Ile nyumba ina wapangaji, kwa milango huwaga haifungwi. Kwa hiyo naomba uingie uangalie huku na huku, asikuone mtu yoyote, ingia moja kwa moja mpaka kwenye korido, mchukue mtoto wako, usimsemeshe mtu yoyote. Sawa? Na usiende kugombana. Mchukue mtoto wako uondoke naye.
Sawa ustazi.
Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Ah, jiandae uende. Na kuhusu wabaya wako au waliofanya hicho kitu, nadhani utajua ndani ya siku mbili tatu hizi hizi, utamjua kwa mtamuona kwa macho na utamjua kila kitu aliyokufanyia wewe tatizo lote. Sawa eh?
Sawa.
Ah, inshallah mimi naenda eh.
Sawa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani nyama haiwezi kapotea hivi hivi. Haiwezekani. Mjukuu wangu, mwanangu, unajua nashangaa sana afu nasikitika sana.
Be mama. Be mama.
Kile kitu ambacho tulikuwa tumepanga, na niliwaambia kwamba mkihamishe, mkasema usiku usiku, haya mmekihamisha, na nimeenda kushuhudia nikakikuta kipo. Sasa Kitu cha ajabu ile ninarudi nakuta hamna.
Lakini mama, kile kitu siliwaambia kabisa mkilete nyumbani kwangu. Eh? Mbona hamjakileta? Na mnajua kabisa mnaishi na adui, sijui ni ustazi, sijui ni nani. Yaani makorokoro kibao. Mbona
Yaani ngedere hii, yani ngedere sijui niifanyeje. Sijui niitegee sumu gani.
kwa kweli mnanichanganya. Haya, mnaenda kumpatia wapi?
Sasa ni hivi, inaonekana nyinyi kati ya wewe na wewe mnanizunguka. Ndio msikatai na hilo.
Bibi, sio kwamba tunakuzunguka. Wewe unasema utaenda kumwangalia ukamuona, sio? Baadaye ukaenda kumwangalia ukumuona.
Mbona ndio alikuwa mtu wa mwisho?
Ni hapo sasa. Hicho ndicho cha ajabu
Na tulikaa kikao kwamba tupeleke kwa shangazi.
kwa shangazi yako.
Umeona?
Haya, mbona mkumleta kwangu?
Sasa jiandae, nichukue vifaa vyangu nipae nilete.
Nyinyi. Lakini mama, niulize swali. Nani alikuwa wa mwisho kumwona huyu mtoto?
Ni mimi.
Sasa wewe unatakiwa tukuulize huyu mtoto ameenda wapi?
Ameenda wapi?
Hapana. Hapa kuna kitu mnataka kunichezea, na mtakaponichezea, yani nitakayomjua kwamba ndio amefanya hicho kitendo. Sikatai, msikatai. Kwa kuwa wote tulikuwa jana tulikuwa hapa kikao.
Mama yangu ananichekesha. Yaani kwa sasa hivi inatakiwa tuangalie mtoto ameenda wapi. Sio habari za kuanza kulaumiana.
Na tumtafute, na ni lazima. Yani nimelazimisha na yani nina nia. Lazima leo watu wale nyama. Kwa kuwa nimeshawaambia ndugu zangu wenzangu wote, usiku tunakutana kwenye kilinge, lazima tule nyama changa.
Sawa?
Alafu bibi, unajua Sada na huyo ustazi huyu nadhani lao moja. Kwa sababu nimeona kwamba akitoka hapa Sada anakutana na ustazi huyu huyu.
Sada huyu?
Sio mara moja, sio mara mbili. Sasa nadhani lao moja.
Sada huyu au Sada mwingine?
Ewa.
Sasa Sada gani? Tunazungukwa. Tushaumbuka. Hapa tumeumbuka.
Hatujaumbuka.
Huyu sio huyu mganga huyu.
Sina uongo.
Ninakwambia hivi, hey, mimi ni maigiza.
Huyu mtu mbaya sana, mbaya.
Mimi ni maigiza. Huyo huyo ndiye atakuwa badala ya huyo Nguchiro wake. Nguchiro. Mimi namuita Nguchiro. Kwa nini ameng'ang'ania hapa? Anataka nini? Sasa anachokitaka kwangu kama kwangu.
Haya sawa, mimi ngoja niwaache.
Kwa hiyo tumefikia mwafaka gani?
Shangazi, tunajadili mambo ya msingi hapa hapo tena unasema unaondoka.
Tunajadili ni kwamba
Na hapa hapo unasema unaenda tena.
Sasa tunajadiliana nini mtoto wangu? Tunajadiliana.
una uhakika kwamba hicho kitu kimepatikana na lazima sio lazima tule nyama leo.
Aka. Mama. Ngome. Jamani mimi nionekane mbaya kwa mtoto wangu. Ah. Mtafuteni tu mtaniita jamani, mimi naendeni. Mbaya.
Huyu shangazi unamwelewaje? Kwa sababu tunajadili mambo ya msingi hapa anakuambia mimi naondoka.
Yeye anakwepa kwepa.
Anatucheka cheka.
Inaonekana yeye Sada na huyu Nguchiro wao huyu ni kitu rauni hii.
Huyu atugeuka huyu. Sada. Moja.
Sasa nina majeshi. Yaani nina majeshi. Unasikia majeshi?
Fanya kitu bibi. La sivyo tutaumbuka.
Na jamani nimekwambia hivi lazima. Swama wazo ile njia ya kukatia hapa hivi. Tulia. Takupa kitu unaweka pale. Nyingine naweka huku, nyingine huku, nyingine huku. Sasa ile wanapita tu, wanasukia tu. Sasa hapo ndio tunaambia kueleze sikuona. Mimi macho yangu yanaona mbali. Nina macho aina hizo. Hapa yapo, hapa yapo. Upo.
Kwa sababu tunajadili jambo la msingi, anakuambia tu naondoka.
Tunavyojadili hapa, inaonekana tunavyoongea hapa, akitoka hapa ni moja mbili. Hiyo ndio maana yake unaitwa kwamba kuzungukwa.
Hapo wanaelewana sana na Sada huyu.
Sasa kwa taifa yako.
Sada, Sada nisamehe.
Wewe. Sogea huko. Nitakupiga vipepsi wewe. Fanta itafuata mbele.
Sada. Shemeji.
Nani?
Nisamehe. Sada. Wewe Sada nisamehe.
Tulia, tulieni.
Shangazi, na wewe umo.
Tulieni.
Nakwambia hapo bado mtajikuna mpaka meno hapo. Wewe. Tokeni, msiniguse.
Ah, hebu sikilizeni, hebu sikilizeni.
Msiniguse.
Ngoja nisikilizeni.
Msiniguse.
Mohamed. Sikia nikwambie Mohamed. Subirini, hebu tulieni, tulieni. Tulieni basi. Hivi mtajikula mpaka lini? Kwani
Waongeze baba, waongeze ukubwa, waongeze. Si bado mtulie. Waongeze. Waongeze.
Asongeze.
Mlikuwa mnaona faida yake. Sasa hii hasara.
Mohamed, sikiliza Mohamed nikwambie. Mohamed.
Bibi yangu.
Naomba muwasamehe, hawa ni wazazi.
Ni kweli baba.
Hawa
Kila kitu ndio. Hawa ni wazazi. Mzazi hakosei Mohamed. Sada, mzazi hakosei. Umenielewa? Kama hao waliwafanyia ubaya, nyinyi mnatakiwa mwalipe wema.
Ustazi hawa. Hawa ni wa sisi kutuwalipe wema hawa. Hawaonekani kupewa wema hawa.
Shemeji. Shemeji, tusameane.
Shemeji yako nani?
Siwe.
Shemeji yako nani?
Nisikilizeni niwaambie. Mwenyezi Mungu anasamehe. Je, nyinyi binadamu
Ni kweli baba, ni kweli.
Lakini sio kwa watu.
Ostazi, hilo swala ni gumu sana. Yaani ni ngumu sana kuwasamehe hawa
Sada, Sada.
Najua binti
Sada
watu.
yangu, najua nimekosa.
unakosea, Sada unakosea.
Kwa nini mchukua huyu mtoto na ni mdogo kiasi hiki?
Unakosea Sada.
Naomba nisamehe shangazi yangu, sikujua.
Ostazi, mimi kwa kweli hamna, siwezi kuwasamehe.
Hata mimi mwenyewe binafsi yangu ustazi kiukweli siwezi.
Hapana.
Yaani mimi hawa tena mimi naona hii speed ambayo umewapatia wewe ni ndogo sana.
Hapana mkwe.
Ungechochea hapa. Ungechochea wangejikuna kila sehemu, kila sehemu wajichochea hawa.
Kosea sana Muhammad, najua mimi mwenyewe amenikosea. Muhammad, huyu bibi yako mimi nilisoma Qur'ani akaniambia nisisome ndani mwake maana sio msikiti wala sio kanisa.
Hey, Mungu wangu astaghfirullah. Mtume huyu
Shemeji, tusameane shemeji.
Sana binti yangu.
Sana mwanangu, naomba nisamehe.
Naomba utusamehe.
Naomba
Kweli.
nani?
nisamehe.
Baba, naomba utusamehe.
Nani?
Sitarudia.
Sisi tuwasamee nyinyi.
Rudia tena mwanangu.
Yaani hapo bado baba. Hapo bado. Tena ustazi chochea kabisa hapa.
Sada.
Shemeji, usala mgumu.
Muhammad, Muhammad, wewe ni mwizi.
Bibi yangu.
Usiape kiapo kwa mjukuu wako, hapa kiapo kwa Mungu wako.
Wewe usishike. Huko.
Ndio nakwambia msamehe Muhammad, msamehe.
Mimi
Sada.
Muhammad, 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 Muhammad.
bibi kaa huko, nitakupiga taekwondo wewe. Kaa huko.
Sada binti yangu.
Naomba nisamehe.
Shemeji, tusameane.
Muhammad, naomba please.
Aida.
Mume wangu achana nao, acha wajikune.
Tena wewe ndio nyamaza kimya.
Sada, Sada, Sada. Sada. Hebu tulieni. Bibi.
Ostazi, siwezi kuwasamehe hawa mimi. Yaani siwezi.
Najua binti yangu, naomba utusamehe.
Wewe sana mbona kuna roho kubwa
Wewe pumba, wewe kimya.
Kaka.
Ongea na mke wangu vizuri. Tena hapo najikuna mwili tu utajikuna mpaka meno hapa.
Nyamaza.
Jinga mmoja wewe.
Nyamaza.
Unaongea na mke wangu kwa spidi namna hiyo ili wewe.
Kweli atajikuna
Bibi.
Mtume. Wewe unataka kupigana na ustazi?
Kisa nasoma tu Qur'ani.
Shetani yule, shetani yule, shetani yule, shetani.
Kwa hiyo hapa shetani sasa hayupo, si ndio?
Shetani ameondoka.
Ameondoka. Basi mwambie aje.
Angekuwa ameondoka mngekuwa mmeshaacha kujikuna.
Muhammad.
Yaani naomba muendelee hivyo hivyo.
Muhammad.
Hamna hapa mtu
Sada.
yangu. Naomba utusamehe. Najua tumefanya makosa.
Kwa hiyo wakati sasa mke wangu
Yako. Naomba mwasamehe.
tukunjue moyo kama ustazi anavyosema.
Naomba ukunjue wako. Wakongu wote hivyo hivyo.
Sada, Sada, Sada.
Sisi pia ni binadamu na sisi pia tuna makosa yetu.
Ni kweli Sada.
Sisi sio wakamilifu.
Amna mume wangu, siwezi kuwasamehe mimi. Yaani siwezi.
Sada, please. Huyu ni mume wako.
Unajua mke wangu, sababu ya mimi na wewe kuwa mwili mmoja kuna maana kubwa sana. Maana ya mimi kuwa mke na mume ina maana kwamba mimi na wewe ni mwili mmoja, na kwamba kama mimi nimefungua moyo wangu, nimekunjua moyo wangu kwa hawa watu kuwasamehe, basi hata wewe pia vivyo unatakiwa ukunjue moyo wako mke wangu. Mungu anasema kwamba tusamehe 7 mara 70.
Ni kweli Muhammad.
Na sisi tunapoendelea kufanya hivi tunamkufuru Mwenyezi Mungu hata katika vitabu vyetu vya dini haviruhusu. Ndio ustazi.
Ni kweli hawa sio manabii wala Mungu kwa nyinyi sio manabii wala Mungu kwa apige magoti, lakini leo wanaomba msamaha kwa hiyo natakiwa nyinyi mpasue kabisa. Nafsi mzioshe, mwasamehe, hawa ni wazazi wenu. Mimi hata nisipowasamehe hivi kitu, maana hawanihusu kitu. Lakini mimi mwenyewe Muislamu na mimi ni Muislamu, nitakuwa niwasamehe vile vile. Kwa hiyo naomba please please Sada, kunjua nafsi yako.
Tuwasamehe. Ndio.
Sawa mume wangu.
Sasa mmesamehewa, sawa?
Kweli kweli kweli.
Mmesamehewa. Sasa mje muendelee kuloga, sawa baba? Mje muendelee kuloga sasa. Ustazi mke wangu ameshawasamea.
Sawa, nisikilizeni kwa makini.
Lakini ostazi, wasirudie.
Hawa wakirudia hili kosa, sikufichi, kama wataapa kiapo cha kweli, basi kama watarudia huu mchezo wao, wataenda na kiapo hicho.
Sawa sawa. Na tena sasa huyu. We siku nikakufuma mimi kwa macho yangu nitakupiga kipepsi, nitakupiga Fanta, nitakupiga Coca-Cola zote. Kwa unawaambia kweli hao.
Wewe unacheka, unaona mazuri haya?
Hata milinda mimi nilipiga na haja.
Nakupiga zote. Shezi wewe.
Yaani alafu bado Rivo hauna adabu, unajibishana na shemeji yako.
Hana adabu huyu. Ustazi ongeza mambo hapa. Mimi nafikiri ustazi.
Nisikilize mama, wewe na mimi ndio mkuu wao, si ndio? Uliwe kuniambia ulinipa siku ngapi?
Siku tatu bwana.
Oh.
Alisikia siku tatu usimsemee, naomba aseme mama. Uliniambia na siku ngapi nikuza kuishi duniani?
Wow.
Muhammad alifika mbali.
Na mpaka huko walifika.
Niliambiwa siku tatu ndio napewa kuishi.
Naomba unisamehe.
Sasa ustazi alikupatia siku tatu na bado unataka tuendelee kuwasamehe. Jamani.
Sana mbona unakuwa mkatili na wewe?
Kelele basi. Kelele.
Alafu huyu maana unajua ustazi huyu alikuwa ni mdogo sana huyu. Unajua kula hizi nyama za watu hizi ndio maana amekuwa haraka haraka, mwili wake umekuwa haraka haraka spidi sana kwa sababu unakula sana nyama za watu.
Chaumbukile jibira. Jibira. Chaumbukile. Siga jibu kutubara chisile. Aba bachisile one bachisile tisakumusama.
Nisikilizeni niwaambie. Bibi naomba muwape. Nisikilizeni, apeni kama hivi nitakavyoelekeza nyinyi.
Haya.
Na hapa.
Na hapa.
Wallahi.
Wallahi.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Nikirudia tena.
Nikirudia tena.
Huu mchezo.
Huu mchezo.
Au nikirudia tena hii ushiriki.
Nikirudia na shiriki.
Ndio na kiapo hichi.
Kiapo hichi.
Hapa vizuri bibi.
Ustanie hapa vizuri.
Na vizuri jamani.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Alafu mbona ameshaanza kucheka cheka hao ustazi?
Au hiyo dozi bado inaendelea. Hiyo dozi bado inaendelea, watajikuna hivyo hivyo. Mimi naomba huo muwasho utawatoka. Lakini kama nia yenu iko sawa, haiko sawa mama, huo muwasho utakuendelea hivyo hivyo. Mimi nawaambia.
Mimi niko sawa. Yaani sipo kabisa. Nimenawa kabisa kwa roho moja.
Uzako.
Naomba msamaha kwa Mwenyezi. Rudia tena. Rudia tena bibi.
Wapo huko juu baba. Nyinyi amrudi
Hao Muhammad nadhani washatubu na
Acha watafanya hivyo. Jamani, uchawi sio mzuri.
Muhammad. Naomba hawa ni wazazi, mnakosea Muhammad. Mmewasamehe nyinyi mnacheka. Wenzenu wanapata shida.
Acha ongezee kidogo ustazi.
Ustazi, uchawi sio mzuri.
Ni kweli.
Tumwamini Mwenyezi Mungu ndio nguzo pekee katika dunia hii.
Kweli.
Vingine vyote vinavyoishi katika dunia hii vyote vipo chini ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Nakuomba kachukue maji, wewe mtoto mpe mume wako.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Lete maji kwenye glasi.
Baba beba vizuri, naona kameongezeka kilo, sijui kamekunywa damu.
Sada, sada, sada. Pendi.
Sana mimi kaka yako sana kaka yako.
Lete maji kwenye Lete maji kwenye glasi.
Vile unajua kwa mwana kazi
Acha
kuchizila mangana kajanchi.
Na nitarudi kwa kweli.
Jibira baba chasigire.
Ngoja nyumbani wewe.
Ihani.
Mnaita maseke.
Bibi wewe.
Hey.
Subira.
Umri huu baada ya kumrudia Mungu wako unaendelea kufanya mambo yalikuwa sio.
Baba. Na kutukira.
Katoto kangu kazuri kazuri kabisa kama mlikuwa mtaka katafune tafune.
Kaa hapo. Kaa hapo sana.
Wewe
Wana dhambi kabisa, hao wameshamuua hadi
unataka kuiba?
Mbona
Vizuka ngapi? Vipi mbona kwa kama ana vibrate?
Ni dua tu. Ni dua tu atakaa sawa.
Oh oh. Kwa hiyo namchemsha chemsha sijui.
Usiogope atanyanyuka, ananyanyuka.
Huyu kama Jack Mrofu.
Ustazi wamekufa.
Hawezi kufa. Sila hapa shangaziani ni mzima. Hawa ndio ilikuwa balaa kubwa hawa. Huyu ilikuwa na mshaisi wao. Huyu ilikuwa anapelekwa pelekwa toka magari. Hawa ndio ilikuwa shida.
Oh Mungu tusamehe.
Bibi,
Kwa hiyo pale gari hii helicopter.
Unajua hawa? Sio wajukuu zako eh? Naomba ya mambo bibi uyaache. Ukifika huko nyumbani kwako nikwambia tena narudia tena. Hivyo vichafu vyenu kavitieni moto. Siwafuatilii mimi, hamujavitia moto, mimi naishi na wewe bibi. Naishi na wewe, najua kila kitu.
Mimi namtegemea sana Mungu, dua zangu ninazosoma ndio maana ukawa umenishindwa mpaka leo, lakini ingekuwa ni kama hivi hao, ungekuwa kila siku unawatesa. Sasa wewe, hebu jiangalie, umekuwa mfupi, sijui alikuwa bibi ulimezesha nini mawe huyu? Kuna vitu umemezesha. Kwa hiyo naomba hivyo vitu mviache, mnatakiwa mrudie Mungu wenu. Sawa? Naomba tusome dua kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabas sirat wa qina adhabad dunya wa qina adhabad din wa qina adhabal maut wa qina adhabal qabr. Al ahya'i bil a'mali bi rahmatika arrahmanir rahim. Ee Mwenyezi Mungu, waokoe waja hawa walikuwa washapotea. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe uwasamehe waja hawa ambao walikuwa washapotea. Ee Mwenyezi Mungu, wajalie waongoke wakurudie wewe Mungu wao. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii wa ala alihi wa sahbihi.
Alhamdulillah.
Nadhani Abdalla Muhammad, mimi naona bora niondoke. Sawa.
Lakini ustazi, kabla hujaondoka unaweza kutufanya kitu kweli?
Huyu mama kashakuwa msafi, wala yule hana tatizo. Hawa ongeeni nao tena, chekeni nao.
Ustazi.
Sada. Basi kuweni hivyo. Mbona ina maana bado kumbe roho zenu zina vinyongo.
Sada binti.
Hamna, sijaweka kinyongo ustazi, yani mimi ninaogopa.
Wani wewe wala usiogope.
Hapana Sada.
Bibi yako kashakuwa msafi na huyu kama mkiona Muhammad wewe ni mtu mzima, ongoza na bibi yako akakupa vitu vyote mtie moto kwa pamoja.
Hapana, mimi mume wangu hawezi kwenda kushika kabisa. Yaani mume wangu hamna.
Mimi nafikiri ustazi hilo swala ungelimaliza wewe mwenyewe.
Basi mimi nitafika nyumbani.
Tutaenda kuchoma moto si wenyewe.
Bibi nakuomba please umalize hili tatizo. Sawa?